Timu ya taifa imeitishwa, wachezaji wa timu ya taifa wameitwa, lakini Simba na wachezaji watatu. Unaionaje Simba hii ambayo ina wachezaji watatu? Ilistahili au kuna mchezaji unahisi kama kwa upande wa Simba haitakiwa kuongezewa mle?
Mimi nadhani bado huko tunakoendelea, ligi ikiendelea mbele, Simba wataitwa wachezaji wengi kama misimu ya nyuma.
Sawa, kwa sasa hivi, kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi sasa huwezi ukaditamaini wachezaji waliocheza ndani ya mechi mbili. Umeelewa? Huwezi. Yaani timu ya taifa inaitwa kulingana na watu performance zao za msimu uliopita, sawa, na kuangalia hii msimu wa pili. Kuna timu mpaka sasa hivi zimecheza mechi moja, unahitaji wachezaji wa timu ya taifa. Umeelewa?
Kama kawaka kwenye hiyo mechi moja, si ndio hiyo hiyo kaonekana?
Kwa mchezaji ambaye alionyesha, kwa mfano kama Edwin Balua, sikaonyesha, hayupo.
Yumo.
Sikaitwa. Sasa shaka lako liko wapi? Golikipa Tanzania wani Alisali, sikaitwa.
Acha basi ndo Tanzania.
Mwingine nani?
Alisalimu ndo Tanzania 1.
Simba ameitwa watu wangapi bwana?
Alisalimu ndo Tanzania 1.
Yeye ndo Tanzania, si ndo golikipa wa timu ya taifa? Kwani mechi ya mwisho amecheza nani mechi ya kufuzu ambao karudisha clean sheet hapa kutoka Zambia?
Hivi ndo maana Tanzania 1.
Kwani Tanzania wani ni nini?
Kumbe Tanzania 1 pia anaweza kukaa benchi ajue hata ataingia muda gani kwenda kudaka. Pia ni Tanzania 1.
Tanzania wani ni golikipa anayeitumikia timu yake ya taifa. Kwani golikipa wa mara ya mwisho kudaka mechi ya mwisho na Zambia tena ugenini ni nani?
Kumbe kila golikipa ambaye akitakia timu ya taifa anatakiwa kuwa Tanzania 1.
Kwa kipindi kile unamuita Tanzania wani ndio golikipa pekee. Kwani magolikipa si wameitwa wanne? Ukiona kaa kwa mmoja maana yake yule ni wani, yupo yeye. Ndio amekaa golini na ameleta clean sheet. Unaona kufikiria hiyo mechi ya kesho kutwa atadaka nani? Atadaka Msheli.
Mbona kama unamkataa Msheli? Yona mbona yupo pale?
Asoma nani?
Yona Amos.
Yaani experience ya Msheli, Yona Amos pamoja na Ally Salim ni vitu viwili tofauti. Ally Salim ana exposure ya kudaka mechi kubwa barani Afrika. Ally Salim ameshadaka robo finali ya klabu bingwa kati ya Simba na Wydad Casablanca. Umeelewa? Mechi hapa 1-0. Ally Salim ndo golikipa. Umeelewa? Katoka na clean sheet na Wydad Casablanca. Robo finali. Wydad Casablanca ambaye alienda mpaka finali. Akaenda mechi ya ugenini amefungwa goli hili. Tena kwa uzembe wa Onyango. Umeelewa? Mpaka Simba inaenda kwenye mikwaju ya penalti. Ally Salim huyu amedaka tena robo finali ya African Football League kati ya Simba na timu namba 1 barani Afrika. Yaani amedaka na timu namba 2 barani Afrika. Akaenda kudaka na timu namba 1 barani Afrika, National League. Simba goli 3 pointi 2, National goli 3 pointi ngapi? Pointi 2. Simba anatolewa kwa kanuni, golikipa ni Ally Salim. Ally Salim huyu amedaka dabi mechi mbili, ndio golikipa pekee hajawahi kufungwa na Aziz Ki mpaka sasa hivi. Ndio golikipa pekee ambaye hajafungwa na goli hata moja na Yanga.
Inatakiwa umalize kwamba ni golikipa pekee ambaye hajafungwa na Aziz Ki, ukiachana na golikipa ambaye anatoka upande wa Aziz Ki.
Wapo.
Na kama ni magolikipa si hata Diarra hajawahi kufungwa na Aziz Ki.
Diarra sasa si anacheza na hivi wewe, ngoja nikwambie, subiri basi.
Ndio maana natakiwa ufafanue vizuri, mwingine anaweza kasikuelewe.
Wewe unaweza ukalinganishwa kwenye masuala ya mapenzi na dadako. Dada yako atabakia kwa dada yako, kila mtu anajua huyu dada yake, huwezi kukutana naye. Sasa wewe Diarra na Aziz Ki sawa sawa na baba mmoja mama mmoja, wanaingiliana vipi?
Ni golikipa.
Ndio, lakini achezi na Aziz Ki. Na unajuaje kama mfungi kwenye mazoezi? Diarra ameshafungwa.
Kwa kumbe kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi si anamfunga kila siku. Lakini Ally Salim kakutana naye wapi? Ina maana Ally Salim hajawahi hata kwenye mazoezi kukutana na nani? Na Aziz Ki. Ndio maana Diarra sikumtaja kwa sababu kwenye mazoezi anafungwa na Aziz Ki.
Hata kwenye mechi hajakutana na Ally Salim na Aziz Ki.
Na nani? Ally Salim na Aziz Ki.
Ushakutana?
Hawajawahi kukutana?
Ushakutana? Mechi gani ushakutana?
Walishakutana.
Mechi gani?
Ngao ya Hisani Tanga.
Nikumbushe. Sawa.
2-0, Aziz Ki hakuwepo.
Hiki kichwa bwana, hiki kichwa hiki kina kumbukumbu sana.
Wewe vipi wewe? Kwa hiyo Aziz Ki mpaka sasa hivi golikipa ambaye aliyobaki hajamfunga ni nani? Matampi pamoja na ukipa wake bora amefungwa na Aziz Ki. Lakini Ally Salim mpaka leo hii hajawahi kufungwa. Yaani Aziz Ki mechi zote alizokutana na nani? Na Ally Salim. Hata zile paulo kupiga hata kuchuna mwamba hakuna, zote akipiga dogo anadaka atemi.
Unajua ni mkweli. Sometimes kuna ukweli ambao tumsifie mtu kwa sababu ya ukweli wake. Unajaribu kunyosha. Sometimes Simba wakizingua unanyoka nao. Yanga wakifanya vizuri unawasifia. Mimi nakupa credit kabla mimi sijaondoka duniani au hujaondoka duniani. Kuna wakati fulani. Unaonaje mashabiki ambao wa timu pinzani, labda wewe ni Simba, hata Simba waharibu kiasi gani, wewe ni kuwasifia tu, au Yanga, wewe Yanga ni kuwasifia tu, wewe unawaonaje?
Huu sasa unakuwa sio mpira, alafu huwezi ukajenga klabu yako kwa sababu kazi ya mshabiki ni kukosoa na kujenga pamoja na kushangilia. Kukosoa na kujenga kuna kutokana na kuzomea.
Umeelewa eh? Unapokosoa, na hii ndio inawapelekea hivi vilabu viwili vifanye vizuri, na ndio kitu ambacho kinawafelisha Azam. Azam wanakosa hichi kitu kwa sababu hawana mashabiki ambao wanaweza wakaleta pressure kwa wale wachezaji. Kwa wachezaji hata kama wakikosea, wanasema na benchi la ufundi na viongozi wao wamemaliza. Mashabiki simu wanaendelea kuzichezea, wanafanya mambo wanaofanya nini, wanayotaka. Lakini Simba na Yanga lazima tukosoe pindi hizi timu zinapofanya nini, zinapokosea, ili ziweze kujirekebisha. Tungepataje Simba bora pasipo kukosoa? Kwa lazima ukosoe, ndipo timu itakapofanya itakapojirekebisha. Mimi nilipiga sana kelele, mambo mengi yamefanywa kazi. Tulikuwa tunaletewa wachezaji hapa wazee, wachezaji wanatoka nyumbani wana miezi 6 7 hajacheza mpira, ndio unaletewa Simba kina Bakari Sali, ukija kina yule nani yule Sambone nani yule, msimu wa mwaka jana anacheza dakika 10 anakaa chini.
Nani yule?
Sawa dogo.
Sawa dogo.
Tulikuwa tunaletewa wachezaji design hii, sasa hivi umemwona akaletwa mchezaji designer sawa dogo. Kila mchezaji anatoka kwenye klabu yake tayari ana uwezo anacheza. Unapomzungumzia Okejepha ni MVP wa ligi ya nini? Ya Nigeria, ametoka kwenye klabu ya Rivers. Unapozungumzia Pep Fernandez ametoka Angola anacheza na timu ya taifa anaitwa. Unapozungumzia Ateba ametoka nini Usma anacheza. Umeelewa? Kwa kila mchezaji Mutale alikuwa anacheza Power Dynamo. Kwa hiyo umeona sajili zilizoletwa kutokana na kelele nini? Kelele zetu. Kwa hiyo tusizidharau kelele zetu. Kwa hiyo sio timu ikikosea wewe unaendelea kusifia tu. Unachotakiwa ukikosea, timu ikikosea unatakiwa ufanye nini? Ikosee, uikosoe. Umeelewa bwana? Kwa mfano kama sasa hivi mashabiki wa Simba naanza kupiga nao kelele, timu tumepiga kelele ishaanza kukaa vizuri. Na hawa mashabiki nao wanatakiwa wakae vizuri, wajitokeze tununue jezi zetu kwa wingi ili tuweze kufanya nini? Kumsapoti bosi wetu na kuisapoti timu. Sio tunaenda kwenye mechi za Simba unakuta huyu mtu kavaa fulana sijui limeandikwa sijui ubaya nini, ubaya ubwela, sijui kitu gani, eh?
Au jezi ya msimu uliopita. Au jezi ya msimu uliopita.
Au jezi ya msimu uliopita. Msimu mpya unatakiwa uendane na vitu vipya. Jezi yako ya zamani vaa nyumbani. Unapoenda kwenye mtoko wa mechi unatakiwa uvae jezi za nini? Jezi za timu za msimu mpya. Ndio maana Ulaya wenzetu wazungu sio kwenye jezi tu, mpaka vitu vya ndani kama uwezo upo. Unakuta kabla ya tarehe, ikifika tarehe 22, 22 kabla ya Christmas wanatoa vitu vya ndani, mtu anafanya nini? Anabadilisha, anaweka vipya, anaenda kwenye Christmas, anaenda kwenye mwaka mpya. Kwa na sisi msimu mpya unapoingia tujitahidi tununue nini? Jezi zetu mpya. Una uwezo wa kununua zote tatu, nunua hata moja au mbili. Kwenye mechi ya Simba ionekane leo, ukiamua tunavaa jezi nyeupe, mechi ya kimataifa tuvae jezi nyeupe, uwanja mzima uwe mweupe na nyekundu. Ukiamua uvae nyekundu, maana yake tuvae nini? Jezi nyekundu. Na hii ina umuhimu kwa sababu bosi wetu mkataba wake ndo mwaka wa mwisho. Maana yake tunaelekea kwenye kuingia mkataba naye mpya, ili aongeze sasa thamani ya ule mkataba. Anatakiwa aangalie thamani ya hichi alichokipata katika hii misimu miwili aliyofanya nini, aliyotoka.
Na inawezekana akapata hasara kwa Simba kwa sababu hamkufanya vizuri na mashabiki wanunue jezi.
Umeelewa? Hapana, mpaka sasa hivi jezi zinatembea vizuri na wahamasisha tu watu waendelee kufanya nini? Kununua jezi. Jezi za Simba zinanunulika, watu wanavaa. Sasa hivi tukitoka hapo utakuta jezi za Simba ndo zinaonekana.
Sio kwamba watu walikuwa wanaona aibu au kwa sababu ya ushindi wa sasa hivi ndio kidogo watu walishaanza kuvaa.
Jezi za Yanga nyingi za zamani. Hapana. Yaani watu wa Simba tuko hivyo. Sawa? Kwani msimu wa mwaka jana tumekosa ubingwa miaka mitatu mfululizo. Aliongoza kwa mapato mengi ni nani?
Simba.
Na alikuwa anaongoza kuingia uwanjani.
Mashabiki wa upande wa mashabiki Yanga ndo waliongoza, ila nyinyi mapato ndo mliongoza.
Ile ni propaganda, haiwezekani wewe uingize mashabiki wengi afu kipato kiwe kidogo.
Yanga si kuna wengine waliingia bure, kuna baadhi ya mechi au?
Ah, kumbe unajua.
Sasa mimi najua, kwani wewe kuona?
Kwa hiyo timu inayoongoza kwa kuingizwa uwanjani bure ni nani? Kwa hiyo wao wanaingizwa, sisi hatuingizwi.
Wewe bora unaingiza kwenye mitego.
Sisi tunaingiza, wao wanaingizwa. Kwa hiyo wao wanaingizwa bure, sisi tunaingia kwa hela.
Kwenye mechi za kimataifa lakini sio kwenye ligi.
Mechi zote mpaka kwenye ligi. Umeona uwanja ulivyojaa KMC?
Anasema Yanga walikuwa kwenye mechi za kimataifa na ni chache na zenye kampeni maalum na kampeni maalum.
Hata mechi za ligi hawaendi. Nakwambiaje, Yanga hata uweke bure. Yanga hiyo ni nature yao tangu zamani. Yanga sio timu ya mpira. Yanga ilianzishwa kwa minajili ya nini? Ya masuala ya kisiasa. Masuala ya kufanya nini? Ya wazee wetu wapate sehemu ya kwenda kujificha kwa ajili ya kuikomboa nchi. Na ndio hilo swala waliongea wao wenyewe kwamba nyinyi wakionewa tu wanasema nyinyi hamjui kama hii timu sawa ndio iliyoikomboa nchi hii.
Jamani, haya maneno ya GB sio ya kwangu. Ni timu ya wanasiasa. Timu ya wanasiasa maana sio timu ya mpira tena.
Waitisha masuala ya siasa utaona Yanga wanajaa wengi.
Acha bwana.
Kwani jezi zao zina tofauti gani na chama changu tawala? Ni wale wale.
Yaani wewe kumbe jezi ya kijani na njano unaweza ukavaa eh?
Mimi CCM nitavaa sio jezi ya Sio jezi nitavaa kama ni shati la kijani, kama ni t-shirt labda ina nembo Mama Samia au marehemu Magufuli au Kikwete au nani, jezi ya CCM mimi navaa.
Ngoja nikuulize. Mimi nauliza hivi. Una uwezekano wa kuvaa jezi ya njano na kijani, unaweza ukavaa GB?
Unaposema jezi maana yake ni ya timu.
Rangi ya kijani.
Sema t-shirt.
Ngoja. Rangi ya kijani na unaweza ukavaa.
Sema nguo, tumia neno nguo.
Haya, nguo unaweza ukavaa.
Nguo yenye kijani na nini? Na njano. Navaa. Mimi sema tawala, mimi nimezaliwa 77. Yaani CCM inazaliwa birthday ya CCM ndio birthday yangu mimi. Mimi sio Simba tu, mimi hata CCM huwezi kunibadilisha. Huwezi kunibadilisha Simba na huwezi kunibadilisha kuwa CCM.
Bwana, huyu ni GB, nilikuwa napiga naye story hapa kuhusiana na timu ya taifa. Na bwana, tumalizie. Sipomalizia hii itakuwa ni shida. Kuna baadhi ya wachezaji ambao unahisi hawamo kwenye timu ya taifa ambao hata kama sio kutoka Simba, sio kutoka Yanga, unahisi hao wangefaa kuwa kwenye timu ya taifa.
Kikubwa kwanza tuheshimu kazi ya nini ya mwalimu. Tunachoangalia ni mwendelezo. Umeelewa? Mwendelezo wa mchezaji anafanya nini. Usichukue mchezaji tu kwa sababu kacheza mechi moja mbili, sawa bado. Kwa mfano kama yule mtoto Valentino Mashaka, unaweza ukasema alifaa kuitwa kwa sababu tayari ndio top scorer sasa hivi. Kila mechi mbili goli ngapi? Mbili. Lakini bado lazima aangaliwe, ni mdogo, anaangaliwa mwendelezo wake. Umeelewa? Yasije akatukuta kina George Mpole.
Kina Kevin Mbappe.
Mbappe alistahili kuachwa kwa sababu bado hata huko nje naye mimi naona analukaluka, eleweki. Anastahili kuachwa hapo, hata nizamu nayo vile vile dogo anadharau.
Hivi Kibu Dennis alikuwa hana msaada wote?
Kibu Denis naye kutokana na hizi taratibu zake zilipokuwa sijakaa sana klabu yake pre-season ya kwenda, bado ule ufitness wake hujafanya nini? Haujarudi. Kuna wachezaji ukiwataja ni wachezaji wa timu ya taifa. Umeelewa? Hao muda wote wanarudi. Ni kutokana tu na hii current performance hapo vizuri. Kibu Denis bado ndio kwanza anaanza kufanya nini? Anaanza kurudi. Mimi natumaini tu atarudi ndani ya nini? Ndani ya kikosi cha timu ya taifa.
Umeridhika kuona Popa, kwa maana ya Popa, Mbwana Samatta hayumo?
Nimeridhika, mwache Faza apumzike, kashafanya makubwa mengi.
Kwa astafu.
Yeye sio kustaafu. Bado ana uhitaji ndani ya timu ya taifa. Mkubwa ni mkubwa siku zote. Ila kwa hizi mechi hizi za nani anatakiwa atulie kidogo, vijana nao wapewe nini, wapewe muda wapate kucheza, wapate game exposure. Lakini tunapoelekea kwenye kwenda kufuzu, sawa, mechi ile ya muhimu, mechi za kufuzu, lakini mechi za kuelekea kwenye AFCON mfano 25 hii tukishafuzu, Samatta lazima awepo, au mechi zile kubwa za hapa zile zinazohitaji kwamba kuna ulazima wa kufanya jambo fulani, Samatta ni muhimu, uwepo wake tu ndani ya timu.
Hizi ni mechi za kufuzu, ni muhimu hizi za AFCON.
Umeelewa? Lakini kwa hii nadhani hata yeye mwenyewe yeye ndo atakuwa ameomba, sio kwamba mwalimu amemkataa Samatta, hapana, yeye mwenyewe atakuwa anaona ameomba ili ajiweke sawa, kwa sababu bado ametoka kwenye pre-season na timu yake ndio kwanza wanaanza nini mashindano, akishachanganya ataitwa.
Ila kuna kitu nilikifurahia kwako kimoja.